Mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba tuketi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Habari tena za asubuhi, habari za nyumbani, mmeamkaje? Wadodo waswano, wadodo waswano, mliachichi ka. Bwana Yesu asifiwe. Wazo linalotuongoza siku ya leo ni wokovu wetu. Wokovu wetu. Kabla sijaingia huko, mmewahi kujiuliza wakati fulani mkipita mabarabarani kuna mabango yanaonyesha makanisa, alafu makanisa haya ya sasa, kuna makanisa ya sasa ambayo yana mabango yake mazuri tu, ambayo kuyaona wanaweka mabango mazuri kabisa, lakini wa mengi hayana nembo ya msalaba. Mwahi kuona? Sio karibia mengi, karibia yote, lakini yana sura ya mtu, si ndio? Yana picha ya mtu na sura ya mtu, lakini hayana msalaba. Achilia makanisa yetu ya traditional churches haya Roman Catholic, Anglican, Moravian, Lutheran, haya yanawekwa msalaba na jina la kanisa. Lakini kuna makanisa ya sasa yani, ambayo yanaanzishwa na watu, yani minja ukianzisha kanisa unajiwekea sura yako pale. Basi simu hizo ukiwa kwenye ibada zizimwe au weke kwenye vibration. Mwae kujiuliza kwa nini haweki msalaba? Mimi nimejiuliza swali mara kadhaa na nikasoma Biblia na nimewahi kuwahubiria, lakini anawekwa sura ya mtu, alafu watu wengi tunakwenda huko na wengi watu tunamiminika tunaenda huko. Wiki iliyopita nilihubiri kuhusu batizo, nilisema leo nitaendelea, lakini sitaendelea leo, nitaendelea siku nyingine, siku yenyewe ambapo wazo kuu litakuwa ubatizo, tutaogelea kwa mapana zaidi. Watu wengi wanaenda kwenye makanisa haya ambayo yanawekwa mabango ya sura za watu, mabango yanapendeza, yanavutia, yana attract, yanakwambia njoo, yani ukiliona tu mwenyewe unavutika kule. Lakini kama utakuta mtume na nabii fulani na picha yake pale, lakini hakuna cha msalaba wala nini. Mwawe kujiuliza maswali, kwa nini haweki msalaba? Msalaba kwao si kitu au ni nini? Lakini majibu yapo. Neno la Mungu kama nilivyosomea wakati fulani, neno la Mungu lipo katika kinywa chako. Neno la Mungu lipo katika moyo wako, upate kuliamini, upate kulikiri katika kinywa na kuliamini moyoni mwako na kulitenda. Bwana asifiwe. Mungu anasema katika Biblia kwamba neno la Mungu haliko ng'ambo, hata useme ni nani atakayevuka mto, alilete aje atuambie tupate kuliamini, tupate kulitenda. Au neno la Mungu liko juu mbinguni, hata useme ni nani atakayekwea kwenda mbinguni, alichukua neno la Mungu aje atuambie tupate kuliamini, tupate kulitenda. Neno la Mungu lipo katika kinywa chako na katika moyo wako, upate kulikiri na kuliamini na kulitenda.
Bwana asifiwe. Hapo ulipo ndipo unalo neno la Mungu. Hapo ulipo ndipo unaye Kristo. Lakini ukiona watu wameweka mabango na picha zao, manake wafuate wao, lakini si neno la Mungu. Unayemtazama ni yeye. Sisi tunatazama msalaba. Ndiyo alama ya ukombozi wa maisha yetu. Ndiyo alama ya kanisa, msalaba wa Kristo, nguvu ya wokovu. Lakini ukiona watu wanaanza kujitangaza wao wenyewe, manake unamfuata yeye, lakini si Kristo. Kristo unaye hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo hakuna sababu ya kutangatanga, hakuna sababu ya kuyumbishwa, hakuna sababu ya kuyumbayumba, lakini hapo ulipo ndipo alipo Kristo. Ni wewe kumwamini huyo Kristo, ni wewe kumkiri huyo Kristo. Na leo wazo letu kuu ni juu ya wokovu wetu. Napenda kidogo tujikite katika wokovu huo, lakini nitazungumza na mahubiri yetu yatakuwa kwenye kitabu kile cha Agano la Kale, lakini tujikite kwenye wokovu. Mungu anapoleta ukombozi duniani, na wokovu ni kumwokoa mwanadamu. Wokovu ni kumkomboa mwanadamu, mwanadamu ambaye amekengeuka, mwanadamu ambaye ameasi maagizo ya Mungu, mwanadamu ambaye hafanyi mapenzi ya Mungu. Mungu anamkomboa mwanadamu huyu kwa upya. Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu alikuwa ni mwanadamu safi. Mungu akawa na taratibu za kumtembelea mwanadamu. Mungu akawa anamtembelea mwanadamu na kuzungumza na mwanadamu. Na Mungu akamfanya mtu kwa sura na mfano wake yeye mwenyewe. Na akawa na taratibu za kumtembelea mwanadamu bustani ya Edeni. Anaenda anamkuta Adamu yupo, wanazungumza. Pengine wanabadilishana mawazo, mwanadamu umeshindaje? Unaendeleaje? Habari za hapa bustanini. Ulikuwa ni utaratibu wa kawaida wa Mungu kumtembelea mwanadamu. Na mimi nilikuwa nawaza leo hii, hebu fikiria, anakutembelea Mungu, nasema naye, unazungumza naye, unabadilishana naye mawazo. Mungu utamwambia nini leo? Mungu anafika leo, mimi Mungu nimekuja. Ndio amekuja hivyo Dismas Mungu. Utamwambia unataka nini? Sababu hapo watu ambao Mungu aliwauliza unataka nini? Akina Suleiman. Na Mungu akashangaa majibu ya Suleiman. Sababu alisema nataka nipe hekima. Mungu alisema, alijua atasema nataka nipe utajiri, pengine nipe majumba yote katika dunia hii. Kile akasema nataka nipe hekima. Na hekima za Suleiman tunazijua. Hata akija rais tu wa nchi. Baada ya kwanza niliwaambia kwamba siku moja ghafla tulitembelewa na Rais JPM pale nikiwa kanisa kuu. Hatukuwa na taarifa, japo taarifa nilikuja nikaipata usiku saa 3 kwamba anakuja. Na baadaye watu wanasema singemwambia kitu fulani, lakini ndio ashaondoka hivyo. Sasa Mungu ndiye alikuwa akimtembelea mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake. Akampatia kila kitu katika bustani ile. Lakini akamwambia mazao au tunda la mtu fulani hilo usitumie, lakini kila kitu hapa ni cha kwako. Wanyama hawa ni wa kwako, mboga hizo, matunda hayo, kila kitu. Na mwanadamu akawa anaishi kwa furaha. Mwanadamu akawa hana stress za maisha, kwa sababu hajui kuhangaika kufanya kazi yoyote, kila kitu kipo na Mungu anamtembelea kila mara. Kila jioni Mungu anamtembelea kujua hali yake. Hapakuwepo na magonjwa, hapakuwepo na maradhi, hapakuwepo sio na kuhangaika kwenda kufanya kazi huko, hakuwepo na chochote kile. Lakini alikuwa anaishi kwa furaha. Lakini siku moja mwanadamu huyu akadanganywa na adui nyoka. Nyoka akamwambia mkewe Adam, akamdanganya kala matunda ya mti ambao Mungu alimkataza usile. Na baadaye anakuja Adam naye akapewa na mkewe.
Baadaye Mungu anakuja kama ilivyo desturi yake kuwatembelea. Amuuliza, akaita Adamu, Adamu uko wapi? Siku moja niliwauliza kwamba kwa nini Mungu alimuita Adamu? Alikuwa muoni? Kwani kuna kinachoweza kujificha mbele ya uso wa Mungu? Mawazo yetu na fikra zetu na kila kitu chetu kiko wazi mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamuita Adamu, Adamu uko wapi? Na maana alikuwa muoni Adamu? Niliwahi kuuliza swali hilo. Mungu alikuwa muoni? Alikuwa anajifanya tu. Eti Mungu alikuwa muoni Adamu? Eti nyono kwa. Alikuwa anamuona. Sasa kwa nini alimuita? Kwa sababu hakuwa kwenye nafasi yake, sawa? Lakini tulishalizungumza hapa. Mungu akamuita Adamu kwa sababu Adamu alikuwa amekengeuka na kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Maana yake ni kwamba alitenda dhambi. Adamu hakuwepo tena kwenye uso wa Mungu. Dhambi zetu zinatuweka mbali na Mungu. Dhambi zetu zinatuondoa mbele ya uso wa Mungu. Sio kwamba Mungu hatuoni, lakini unapotenda dhambi unaondoka mbele ya uso wa Mungu. Dhambi zetu zinatukimbiza, zinatuondoa mbele ya uso wa Mungu. Adamu akaitika, nipo. Mungu alipomwita Adamu, Adamu uko wapi? Akamwambia nipo huku nimejificha kwa sababu sina nguo. Na Mungu akamuuliza swali la pili, kwa nini umekula matunda ya mti niliyokukataza? Akapeleka lawama kwa mkewe, mwanamke ulionipa huyu. Shida zote hizi zimetokana na huyu mwanamke. Wewe si ulinipa? Biblia ikuandika hivyo vyote, lakini pengine yalikuwepo ma-arguments mengi. Wewe si ulinipa huyu mwanamke? Mimi nilikuwa nimelala usingizi katika ubavu wangu, ukamtoa ukamtengeneza huyu. Sasa ameleta matatizo yote haya. Na Mungu akagawa adhabu kwa Adamu. Kwa jasho lako sasa utafanyaje? Michongoma na jua na shida yote imeumbwa kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Adam akapata adhabu kwamba sasa kwa jasho lako, yaani hakuna tena cha bure, hakuna tena unafika unakuta kipo pale, wewe ni kula tu, matunda yako na chuma tu, hakuna. Sasa ni kwa jasho lako. Baada ya kwanza nikamwambia wakati fulani wale wazee wenzangu wa zamani wanakumbuka bendi moja ilikuwa inaimba, ushaifahamu eh? Wanaume tumeumbwa, si ndio? Mzee Maganga, si unakumbuka wimbo? Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Wale watu sijui walisoma Biblia kwamba wewe mwanamume sasa hutaishi kwa kukikuta chakula kipo unakula tu. Lazima uhangaike, lazima ujishughulishe, lazima jasho likutoke. Tena anasema michongoma, yani miba ya kondeni imeumbwa sasa kwa ajili yako. Shida zote zimeumbwa kwa ajili yako. Lazima ujishughulike. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Paulo anapokuja kusema kwamba asiyefanya kazi sasa na asile, anarejea adhabu aliyotoa Mungu kwamba ni lazima kila mmoja afanye kazi. Na ni kazi hizi tunazofanya sasa imetokana na adhabu ya uasi wa hao baba zetu wa kwanza, au huyo wazazi wetu wa kwanza. Ndio maana sasa lazima ujishughulishe, lazima ufanye kazi. Unaenda kwenye majumuiya huko, unaambiwa mimi baba padri, unajua asubuhi lazima niende kazini, nashindwa kwenda kwenye jumuiya kwa sababu nisipoenda kazini haiwezekani, watoto watashindwa kula nyumbani, nitashindwa kufanya hiki na kile, siwezi kulipa ada za shule, siwezi kuhudumia familia vizuri.
Kwa hivyo siwezi kupata muda wa kwenda kwenye jumuiya kwa sababu natakiwa niende kazini kila siku asubuhi. Na wengine wapo wanatakiwa mpaka Jumapili lazima waende makazini wafanye kazi. Tabu yote tunaipata kwa sababu kuna mtu mmoja alidanganywa. Na Mungu akasema sasa kwa jasho lako, na lazima wafanye kazi. Sasa hivi imerudi tofauti. Wanawake wanafanya kazi, wanaume wanafanya kazi. Yaani siku hizi hakuna anayekaa nyumbani. Lazima kila mmoja afanye kazi. Na Mungu naye akasema ombeni. Ameruhusu tuombe, afu mtafanyaje? Na haiwezekani ukakaa unaomba tu, unajifungia ndani ya chumba chako unaomba, Mungu naomba nipatie chakula, nipatie sijui hiki, alafu umejifungia chumbani, alafu unasubiria kwamba kitashuka kutoka mbinguni. Hapana. Ndio maana anasema ombeni alafu tafuteni. Yaani unaomba alafu unatafuta. Hata kazi kama unatafuta kazi, huwezi kuomba tu na vyeti vyako na nini ukajifungia ndani. Unatoka. Unamuomba Mungu alafu unaenda kutafuta kazi. Lazima kufanya kazi. Bwana asifiwe. Hata watoto wetu niliwahi kuambia kwamba lazima tuwafundishe watoto kufanya kazi. Na huyu rais wetu naye sasa hivi anasema hapa nini? Hapa nini? Yaani hata watoto wadogo hao lazima wafanye nini? Kazi nyumbani. Akirudi shuleni aoshe vyombo, afue nguo zake, soksi zake za shule afue mwenyewe. Lazima wafundishwe kazi. Hapo watu wengine wafanye kazi, niliwaambia siku moja. Hadi akirudi shuleni kila kitu, nani? Dada, fulia soksi zangu. Dada, nina njaa. Dada, nataka chai. Sasa ukimwangalia mtoto wa miaka 13, 14, dada, niwekee chai mezani. Hata kukoroga chai hawezi mwenyewe. Alafu anakuwa hivyo, unatarajia taifa gani hilo linalokuja? Anaenda anakuwa anakuwa anakuwa, mara labda waziri, mara sijui nani. Taifa gani na viongozi wa aina gani hao? Wasiojua hata kujitegemea. Lazima tuwafundishe watoto nao kufanya kazi, kujishughulisha majumbani. Wakirudi lazima wafanye kazi za nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na Adamu anapewa adhabu, lakini Adamu hakutubu. Na mimi nasema laiti Adamu huyu angekimbilia magotini kwa Mungu akasema, Mungu nimekosa, nisamehe, nimekosa, nimekosa kabisa kabisa, akalala magotini. Leo hii tumekuwa tunaburudika tu. Tumekuwa hakuna hizi kazi tunazofanya, sijui unahangaika. Lakini hakutubu makosa yake. Akapeleka lawama kwa mkewe, mwanamke uliyenipa. Na ndivyo tulivyo wanadamu, mara nyingi tumekimbilia zaidi kwenye kulaumu. Ikitokea jambo lazima unajenga hoja za kulaumu. Na Mungu akusikiliza lawama zile, akampa adhabu. Akaja mwanamke naye akamuuliza, na wewe imekuwaje? Akasema, nyoka uliyemuumba mwenyewe, hiki kiumbe chako wewe mwenyewe Mungu. Tena pengine alimuuliza Mungu, lakini Mungu tulikuomba utuletee na nyoka katika bustani hii, mbona umemleta nyoka amekuja kutudanganya danganya hapa? Akasema nyoka ndiye aliyenipa. Naye hakutubu dhambi ile. Pale pale naye Mungu akamwambia, sasa na wewe kwa uchungu utazaa. Kwa uchungu, wanajua kina mama, sisi hatujui habari hiyo. Kina mama wanajua ule uchungu unavyokuwa. Lakini sisi pia tunashuhudia, tunaona. Na kama mkeo yuko leba, mwanamume unapata shida, unakuwa na maswali mengi kichwani. Wanaume wanajua. Kwa uchungu utazaa. Na akaweka uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke.
Na ndio uadui uliopo leo, nyoka akishuka pakatokea hapo. Hebu niambie hiyo shughuli yake itakavyokuwa. Ghafla akidondoka hapa nyoka hapa, watu watakimbia, hata kama ni kadogodogo tu, lazima watu watahangaika hapa. Nyoka huyo, nyoka yeye, mwingine watahangaika kutafuta kichwa chake, kwamba lazima atabonda kichwa naye atawabonda kisigino. Yaani anayemwahi mwenzake, yaani ile ni adui hata usipoambiwa. Nakumbuka mwanangu nilikwambia hapa siku moja, alikuwa mdogo tu yule Wilkista, mdogo. Sasa wakati wote kumtoa msewe, kuna nyoka alitokea, Parishweka akamkimbiza yule nyoka akamuua, akajua nyoka ni nani, ni adui. Sasa akiwa ndani akisikia mtu anabisha hodi tu, mlango ulikuwa umefungwa, milango. Akisikia hodi anakimbia anajificha, ah, nyoka huyu, nyoka huyu, dadi nyoka, anakimbia anajificha. Kwa hiyo anajua nyoka ni wa kukimbiwa. Uzazi huo wa Adamu. Mdogo kabisa anajua nyoka si kitu chema cha kukimbiwa. Naye akapata adhabu. Alafu akafukuzwa wote katika bustani ya Edeni, wakaondoka waende kutengeneza namna ya kuishi na maisha yao huko. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Mungu anapoleta wokovu sasa, anapofanya hiyo reconciliation kati ya mwanadamu na yeye mwenyewe kwa kumruhusu Yesu Kristo. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila anayemwamini huyu asipotee, lakini apate uzima wa milele bure. Bwana asifiwe. Na ndio Yesu sasa anakuja duniani ili kuleta ukombozi, ili kuleta wokovu, ili kumkomboa mwanadamu. Ndio wokovu ambao tunauzungumza, unaletwa na Yesu kumkomboa mwanadamu aliyeasi, mwanadamu aliyekengeuka, mwanadamu ambaye hakufuata na kufanya maagizo ya Mungu, mwanadamu aliyemwasi Mungu, mwanadamu aliyekataa kutii. Mungu analeta wokovu kupitia Yesu Kristo ili mwanadamu apate mahusiano tena na Mungu, mwanadamu aweze kusema na Mungu, lakini sasa kupitia Yesu. Mwanadamu apate wokovu sasa kupitia Yesu. Sasa tunaweza tukasema na Mungu, tukaongea na Mungu, tukabadilishana mawazo na Mungu kupitia Yesu. Ndio maana Yesu anasema, ombeni lolote mtakalo kwa jina langu, nami nitatenda. Bwana asifiwe. Mungu anarejesha mahusiano mapya na mwanadamu kupitia Yesu, na huo ndio wokovu wetu ambao unaletwa wanadamu, na huo ndio wokovu mkuu unaokuja kwa mwanadamu kwa upya kupitia Yesu Kristo. Wote wanaomwamini, wote wanaomwamini, nasema wasipotee, lakini wapate uzima wa milele bure. Anasema hakuna hukumu au adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Walio katika Kristo Yesu hakuna adhabu kwao. Wote wanahesabiwa haki, nao wanaingia uzimani, tena uzima wa milele bure. Walio katika Kristo Yesu hakuna hukumu ya adhabu juu yao, na wote wanahesabiwa haki, nao wanaingia uzimani, tena uzima wa milele, na wanaupata bure kupitia Kristo Yesu. Na Mungu anapotukumbusha Jumapili ya leo juu ya wokovu wetu ambao huu unapatikana kwa Kristo, tunaona katika kitabu kile cha Yoshua sura ile ya 24 mstari wa 14 hadi 25, na msomaji alisoma vizuri. Yoshua anawatizama wana wa Israeli, watu ambao aliwafahamu vizuri, watu ambao amekuwa nao Misri, watu ambao wamehangaika pamoja jangwani, watu ambao wameshuhudia matendo makuu ya Mungu jangwani kwa muda wa miaka 40, watu ambao mioyo yao ilikuwa migumu kweli kweli. Na anawatazama na kisha anawaambia, chagueni sasa hivi leo mtakayemtumikia. Anakumbuka jinsi walivyokuwa wagumu, hata walipofika baharini wakaona jeshi la Farao linakuja nyuma na bahari iko mbele, nao wapo katikati, na wanajua hakuwezi kupona kwa sababu jeshi linakuja nyuma yao, Wakafika sehemu akaanza kumwambia Musa, imekuwaje unatuleta hapa jangwani kuja kutuangamiza? Kwani uliambiwa hakuna makaburi kule Misri, kwa nini umetutoa Misri? Si afadhali ungetuacha Misri ili tufe Misri, tuzikwe Misri, kuliko kutuleta na kuja kutuua hapa jangwani. Na Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Japo mbele kuna bahari na nyuma kuna jeshi linakuja, lakini Mungu anamwambia, mwambie wana wa Israeli wasonge mbele. Kwa nini unanililia? Na Mungu anamwambia Musa, kwa nini unanililia? Ndipo Musa anapoambia wana wa Israeli kwamba leo hii hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mungu atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Adui yoyote anayejiinua kwako, utakapomtegemea Mungu, Mungu anakuambia unyamaze kimya, yeye atakupigania. Hao mnaowaona leo hamtawaona tena. Mungu atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Na ndipo Musa akanyanyua fimbo yake, bahari ikatengana, wakapita katikati. Wanaisraeli walipopita wao wakaangamizwa. Vyote hivi Yoshua anakumbuka akiwa sasa ndiye ameachiwa mzigo wa kuongoza hawa watu kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Anakumbuka walipopita maji yale, wamefika jangwani, wakaanza kumlilia tena Musa, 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 kwa nini umetuleta huku jangwani? Hakuna chakula. Kwa nini umetuleta katika shida yote hii? Kwa nini mambo haya unatufanyia hivi? Wakaanza kumnung'unikia Musa. Ndivyo ilivyo kawaida ya wanadamu, kunung'unika, kulalamika pasipo kutaka kumtazama Mungu mwenyewe. Mungu akamwambia Musa, waambie hao watu watulie. Mungu akashusha chakula kutoka mbinguni. Tena wakiwa jangwani wakaanza kukumbuka, singetuacha kule, japo tulikuwa watumwa, tulikuwa tunahangaika, tunahangaishwa, lakini yalikuwepo masufuria ya pilau na zile nyama za Misri. Kwa nini usingetuacha kule? Na mwanadamu anapenda kula, ndio? Mwanadamu anapenda kula. Sisemi kwamba chakula ni kibaya. Hata mimi napenda kula. Usipokula si uishi bwana. Chakula kwa ajili ya mwili, si ndio? Wakakumbuka masufuria ya pilau. Ungetuacha huko tufanye kazi hizo, lakini tunakula vizuri. Mungu akawaletea chakula. Mana zikashuka kutoka mbinguni. Asubuhi wanaokota wanakula, mchana wanaokota wanakula, jioni wanakula, kila siku chakula kipo tu. Vyote hivyo hakuona. Na ndipo Musa, Yoshua sasa anawaambia wana wa Israeli, amekumbuka vyote, mioyo yao ilivyokuwa migumu. Kuna wakati Musa kaenda kusema na Mungu, kapanda mlimani ili azungumze na Mungu, akawaacha wana wa Israeli pale chini, akaenda kusema na Mungu. Wana wa Israeli wakaona Musa hayupo katikati yao, wakaona huyu mtu ameenda kusema na Mungu wake, na sisi tumtengeneze Mungu wetu. Wakaanza kuchukua heleni za kina mama, sijui dhahabu alizokuwa nayo, mtu lete dhahabu yako. Wakaanza kukusanya, wakakusanya madhahabu na mashamba na kila aina ya vitu vya thamani, wakasaga, wakatengeneza ndama huyo, wakamwita huyu ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamweka pale. Sasa wakasema tunaye Mungu tunayemuona, tunaye Mungu tunayeweza kumgusa, tunaye Mungu tunaweza kumtazama. Wakatengeneza vile vitu, wakaanza kucheza mbele ya Mungu, na wanaimba nyimbo. Sasa wanaanza kucheza, wanazunguka, wanacheza, maana yupo Mungu wanayemuona, wanamshuhudia kwa macho yao. Huyo Mungu wa Musa atajijua mwenyewe, maana hatumuoni, hatumjui. Wanasahau vyote ambavyo Mungu amewafanyia. Wanasahau Mungu alivyowapitisha katika bahari ya Shamu, wanasahau Mungu alivyowashushia chakula kile, Wakasahau vyote, wakajitengenezea Mungu wao. Sasa wanaanza kucheza na kumtukuza huyo Mungu. Musa anashuka kutoka huko juu, anakuta watu hao sasa wameshageuka na kila mmoja anacheza kwa bidii. Tena ilikuwa si hivi hivi, bali walinyanyuka, walikuwa wanacheza kweli kweli. Musa akaja na hasira na zile mbao za sheria alizoandikiwa na Mungu akazitupa huko. Na jamaa alikuwa na hasira sana. Alafu akawatazama wale watu, akamshika yule ndama, akamsaga saga akawa unga. Unajua kilichofuata? Sasa njoo mmoja, wewe nani? Dismas njoo hapa anakunywesha. Shida ni wewe njoo hapa anakunywesha. Akaanza kuwanywesha ule unga aliousaga wa yule Mungu wao. Na Yoshua anavyokumbuka vyote hivi, sasa akawaambia, amueni moja. Ninaijua mioyo yenu, ninajua maisha yenu, ninajua mapito yenu, mmeona ukuu wa Mungu, mmeona mamlaka ya Mungu, mioyo yenu imekuwa ni migumu, sasa amueni moja. Mimi nataka nivuke niende katika nchi ya ahadi. Sasa amueni moja. Mungu yupi mnayemtumikia? Mimi nimekwisha kuamua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ninyi sasa amueni. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu yupi ambaye mtamtumikia? Mungu wa Waamori au Mungu yule mliomwacha ng'ambo ya bahari? Na miungu yenu mlionayo, amueni katika mioyo yenu. Tuweke agano, ni Mungu yupi ambaye sasa mnaenda kumtumikia? Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni swali ambalo tunaulizwa hata siku hii ya leo. Amua mwenyewe ni Mungu yupi unayemtumikia. Ni Mungu yupi unayemtumikia? Ipo miungu mingi, na watu wamekuwa pengine wakitegemea miungu mingine huko ambayo haina faida na manufaa katika maisha yao ya kiroho. Ni Mungu yupi unayemtumikia? Na Mungu ametupa uwezo huo wa sisi kuamua. Ndio maana tuna akili, tuna utashi wa kuamua. Na Yoshua naye anatumia utashi ule ule ambao mwanadamu anao wa kujua mema na mabaya. Ni Mungu yupi unayemtumikia? Ni Mungu huyu tunayemwabudu, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, au ni miungu mingine? Na miungu mingine imekamata fikra za watu, miungu mingine imekamata masaa ya watu. Ukiona watu masaa yao mengi, akili zao na nguvu zao zipo kwa ajili ya jambo fulani, ibada yake ipo huko. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wanashindwa kujitoa kwa ajili ya Mungu huyu, ibada zao zipo mahala pengine. Yoshua anasema amueni hivi leo, msisite site katika njia mbili, lakini amueni hivi leo kujitoa kwa ajili ya Mungu yupi, ila mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nyote tuseme kama Yoshua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hebu sema maneno haya. Hebu rudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watu wakaweka agano na Yoshua kwamba sasa tunakubaliana, na ukiacha miungu mingine yote na kufocus kwa huyu Mungu, utafanya yale yaliyo ya huyo Mungu. Na kumtumikia Bwana, ni lazima umtumikie Bwana pamoja na kila ulichokuwa nacho, maana wewe na nyumba yako, wewe na nyumba yako utamtumikia nani? Bwana. Musa wakati anaondoka Misri, alimwambia Farao kwamba ni lazima twende na mifugo yetu, twende na mali zetu, twende na kila tulichokuwa nacho, maana tunaenda jangwani na huko tunaenda kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kila tulichokuwa nacho tutaondoka nacho. Alipoambiwa na Farao kwamba mtaenda ninyi peke yenu, lakini mifugo yenu, ng'ombe wenu, kuku zenu, kondoo zenu, mbuzi zenu, hivyo vitabakia hapa. Akasema hapa sitoki mtu. Tunaondoka na kila kilichokuwa cha kwetu, maana huko tunakokwenda Tunaenda kumtumikia Bwana na tunaenda jangwani. Na tutamtumikiaje Bwana tukiwa hatuna mali zetu? Tutamtumikiaje Bwana tukiwa hatuna vitu vyetu? Maana katika hivi alivyotupatia ndivyo ambavyo tutachukua kwa ajili ya kumtolea Mungu nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiko kumtumikia Mungu. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mungu akubariki katika maamuzi hayo ya kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na ukijitoa kweli kwa ajili ya Mungu, Mungu hata kuacha hivi hivi. Na mimi nakuombea kwa Mungu ili Mungu akubariki kwa baraka zake nyingi. Wewe ambaye unaweka maamuzi mazuri. Musa alisema sasa Yoshua alisema sasa tuweke agano kwamba mnaiacha hiyo miungu yenu, maana alikuwepo mabishano. Wakamwambia hapana, sisi ni Bwana. Wakasema a, Waamori wapo, miungu wa Waamori na hiyo miungu mingine muitumikie. Wakasema hapana, sisi ni Bwana. Akasema sasa tuweke agano, na wakakubaliana, na tunaweka agano. Huyo Mungu ambaye mnajitoa kwa ajili yake hata waacha hivi hivi. Mkijitoa kumtumikia kweli, na sisi tunawaombea, na madhabahu hii inashuhudia nayo inawaombea, lazima atawabariki. Na sisi tunawaombea Mungu awabariki, na Mungu akiwabariki mtamtumikia kwa furaha. Mungu awape mahitaji ya mioyo yenu ili mpate kumtumikia kwa furaha. Mungu awafungue vifungo vingi mlivyofungwa ili mpate kusimama vizuri katika kulihubiri na kulitangaza neno la Mungu. Mungu abariki hata na biashara zenu, ili mnaposikia hata habari ya kumtolea Mungu mnakuja mkiwa vifua mbele, maana Mungu amebariki kazi za mikono yenu. Mungu abariki hata na kazi mbalimbali mnazofanya. Mungu abariki hata na wale wanaotafuta, wengine wanatafuta kufanya kazi, lakini pengine hawajapata kazi, lakini watakapojitoa kwa ajili ya Mungu, Mungu afungue madirisha ya mbinguni ili ofisi mbalimbali zijitokeze kwa ajili ya kuwapatia hata na wale wanaotafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wale wanaotafuta wachumba wapate wachumba, ili wapate kumtukuza Mungu katikati ya maisha yao ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Hebu sema tena maneno haya. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia tena tena. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini neno lake nimeraha kwa Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimepona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, kwa Yesu kuna raha. Na Askofu Chitemo alikuwa anapenda kusema Yesu ni mtamu. Yesu ni mtamu. Mnamfahamu askofu yule? Alikuwa anajichanganya kwa watu wa chini kabisa. Baba Askofu Chitemo siku moja nakutana naye kwenye daladala, ni askofu. Panda daladala. Baba askofu huko hapa? Niko hapa. Akisimama na kuambia Yesu ni mtamu, Yesu ni mtamu. Yesu ni mwema kweli kweli. Ukimtegemea basi ni mwema katika maisha yetu. Ukimwamini anatupa furaha. Ukimtangaza anakupa amani katika moyo wako. Na ukimwona unafarijika na kubarikiwa. Tunamwona Yesu katika maisha yetu, tunamwona katika mambo mbalimbali tunayofanya. Naye alisema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Ukimwona Mungu umuona Yesu. Na unamwona Mungu katika maisha yako, Unamwona Mungu akikubariki, unamwona Mungu akiambatana na wewe, basi unakuwa na furaha kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Na mtu mbaya na aache uovu wake, naye ataokoka. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.